Watu wengi tunahitaji kuanzisha biashara, lakini huwa tuna maswali mengi kichwani kama sijui nifanye hii biashara, sijui nisifanye, na nikifanya hii biashara watu watanifikiriaje? Lakini ina mtaji mkubwa. Hebu kwanza nijaribu. Hayo ndiyo maswali ambayo yanatuumiza kwenye vichwa vyetu. Basi mtakuwa nami salama kwenye Wake Up leo. Nitawaletea mambo ya kuzingatia pale unapoanzisha biashara. Hebu jaribu kuzingatia haya mambo, ndipo yatakapokusaidia uanze biashara yako vizuri. Njia pekee itakayokusaidia kuongeza kipato cha ziada na kukupelekea kuwa mwenye uhuru wa kifedha, na kwa wewe ukaamua kuanzisha biashara yako na utakavyoamua kusimamia kikamilifu hadi ikuletee mafanikio. Ili kuanzisha biashara na ikafikia mahali ukaanza kuona matunda ya biashara yako, kwa kawaida huwa ipo misingi au mambo ambayo unatakiwa uzingatie sana ili biashara yako iweze kudumu na kutoa faida uitakayo. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia pale unapoanzisha biashara yako. 1. Elewa wateja wako wa mwanzo kabisa. Wanataka nini? Na hapo utapata picha na jinsi utavyoiendesha biashara na uzingativu juu ya kazi. Ukijua wateja wako wanataka kitu gani, itakusaidia sana kuweza kupata huduma hiyo. Cha msingi ni kujua wateja wako wa kwanza kabisa. Namba 2, kuwa mbunifu. Hii ndiyo jambo kubwa zaidi. Biashara ni zile zile, ila kinachofanya wateja waikimbilie biashara yako ni ubunifu wako. Kama usipokuwa mbunifu na ukataka kufanikiwa kibiashara, huwezi na uhakika utakwama kweli kabisa. Unatakiwa uwe tofauti na wengine, kwa sababu biashara nyingi tunazofanya ni watu wengi tunafanya. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa wabunifu. Namba 3, lugha nzuri kwa wateja na ukarimu huweza kuhamasisha na kuongezeka kwa biashara au kwa wateja kuwa wengi katika biashara yako. Ukiwa hauna lugha nzuri, italeta mafanikio madogo. Kama wewe mwenyewe una lugha mbovu na wateja wako hawatodumu kabisa. Namba 4, epuka kutoa pesa ya mtaji kwa mahitaji binafsi, utaua biashara. Hakikisha mahitaji ya biashara na mahitaji yako binafsi unatenga kabisa. Ni somo kubwa sana katika biashara kama eti uweze kutofautisha matumizi binafsi na matumizi ya biashara yako. Kweli kabisa, wengi wao tunaua biashara yetu kwa sababu tunatumia hela ya biashara katika matumizi binafsi. Hiyo kabisa ni haifai. Namba 5, jenga utaratibu wa kufanya tathmini ya biashara yako, wapi ulipotoka, wapi ulipo na wapi unaelekea. Je, unasonga mbele au unarudi nyuma? Ukiona unarudi nyuma, jipange upya, jitathmini na ushtuke mapema kabla jahazi haijazama. Namba 6, hifadhi kumbukumbu, hasa matumizi pamoja na mapato, hata shilingi moja ya sehemu ya biashara yako, jambo ambalo watu wengi hasa sisi weusi ni ngumu kwetu, na hii ni kila siku unatakiwa kufanya hivyo. Huwezi kuendesha biashara na ikakuwa bila documentation. Hutajua ulikotoka, ulipo na unakoenda kibiashara. Cha msingi lazima biashara yako iwe na documentation. Namba 7, kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali wanaofanya biashara kama yako na kufanikiwa. Pia usiwapuuze walioshindwa, kwani nao wanacho cha kukufundisha. Jifunze kwao kila siku hadi uweze kufanikiwa. Namba 8, kuhakikisha biashara au duka haliishiwi bidhaa, na kama likiishiwa bidhaa maana yake uliowakopesha hawajarudisha. Pia jitahidi kuweka mambo mazingira ya kuvutia kwa wateja. Ukiweka mazingira hayo, ujue ni lazima utaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu wengi wao wateja wanapenda sehemu yenye mazingira safi. Ndio maana biashara ya watu wengi inakuwa na kustawi kila siku. Namba 9, kujitahidi kuweka aina za bidhaa ambazo wateja wako watapata kwa urahisi na jamii inakayokuzunguka. Mteja anapenda sana duka ambalo kila akienda hakosi bidhaa ambayo anahitaji. Hapo ndipo mahali pake kabisa. Duka lako huo unaweka kila aina ya bidhaa. Namba 10. Jitahidi na jifunze kukubali challenge au changamoto katika biashara yako na kutafuta njia madhubuti ya kuzisimamia au kuzishughulikia. Ukiwa mtu wa kulia na hutaki changamoto, uwe na uhakika utafika popote. Watu wengi wanakimbia sana changamoto au challenge kwa sababu zinawaona zinawafikisha sehemu ambapo hawakutaka kufika. Always mtu huwezi ukavuka changamoto challenge kwa sababu zimeletwa zitu challenge kwamba tunaweza zikatuvuka. Kwa hiyo challenge kwako zifurahie kwa sababu ndipo zitapokupa mwanga na kufanya vitu vilivyokuwa vizuri. Namba 11. Jitahidi kuangalia mbele kadi unapoona faida ikiongezeka. Jitahidi kuongeza mtaji na kuzidi kupanua biashara hata kwa kufungua matawi zaidi pengine na kuongeza ubora na ufanisi. Namba 12. Usafi, ukarimu, kusoma nyakati, utafiti na ubunifu na ni moja pia ya mambo ya kuzingatia. Eneo lako la biashara likiwa safi na ukaongeza na ukarimu, ni lazima utawavutia wateja wako katika biashara kwa kusema kwa sehemu kubwa. Kusoma nyakati ni vizuri sana kwa sababu most of people wanapenda kufanya biashara kwa kuvutiwa tu, kwamba anahitaji kufanya biashara, lakini tusome nyakati na biashara ambazo tunahitaji kuanzisha. Sio mtu unahitaji kuanzisha biashara ya mwamvuli wakati wa jua, utakuwa na sawa sana kudeki barabara wakati unajua ni vigumu sana. Au mtu unahitaji kuanzisha biashara ya any kind of biashara ambayo muda wake haujawa sahihi, utakuwa umefanya vibaya. Au mtu unaanzisha biashara ya futari wakati sio mwezi wa Ramadhani, utakuwa unafanya upotevu wa muda pamoja na mtaji wako. Kama unataka kuanzisha biashara na ikakupa faida, hayo ndiyo mambo ya msingi sana unatakiwa kuyazingatia na kuyatia maanani kwa kiasi kikubwa ili kupata mafanikio makubwa katika biashara yako. Kila la heri katika kufikia mafanikio makubwa kibiashara. Ni wako rafiki katika mafanikio, Salama Yusuf.